Barbara Gonzalez, CEO wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, hivi sasa tunafahamu pia kwamba ni makamu wa rais wa kamati ya maandalizi ya mashindano ya vilabu vya CAF na usimamizi wa mfumo wa leseni za vilabu vya CAF barani Afrika. Tunafahamu hili aliweza kuteuliwa hivi majuzi na wengi wamekuwa wakitoa mitazamo yao, na moja kati ya mtu ambaye ametoa mtazamo pia ni Haji Manara. Tunafahamu siku ya jana alikuwepo kwenye interview na alikuwa kwenye kituo kimoja cha redio hapa nchini cha Wasafi TV, na alikuwa akihojiwa na mtangazaji Diva the Boss, na moja kati ya swali ambalo aliulizwa ni kuhusiana na uteuzi wa Barbara Gonzalez pale katika shirikisho la soka barani Afrika CAF, kama ataweza kumpongeza na vitu kama hivyo. Moja kati ya swali hilo lilikuwa linaulizwa, aliweza kujibu kwa siasa za mpira wetu, kiukweli siwezi kumpongeza Barbara, maana hata mimi pia nimewahi kufanya makubwa, lakini hatujawahi kupongeza na wala hajawahi kunipongeza. Maneno ya Haji Sunday Manara akisema kwamba hatujawahi kupongeza na wala hajawahi kunipongeza, yani Barbara hajawahi kumpongeza kwa vitu vingi pia ambavyo amewahi kuvifanya Haji Sunday Manara. Hii imetafsiriwa kitofauti na wadau wengi wa soka hapa nchini Tanzania, wengine wakidai kwamba pengine Manara anamuonea wivu Barbara Gonzalez. Mojawapo ni Wilson ORUMA ambaye ni mchambuzi hapa nchini Tanzania. Yeye aliweza kuandika asema Lengai Ole Nasha, akipeleka ujumbe kwa Manara kwa njia utofauti ama kwa ufumbo, akiweza kusema Lengai Ole Nasha kama ana wivu hivi, unakuwaje na wivu na mwanamke? Wanaume hatuna hizi tabia. Mwanamke ni mtu ambaye anahitaji kusapotiwa siku zote. Wanawake wenyewe ndo huwa wanaonesha wivu, sio sisi wanaume au mzee Tozi au basi. Hivyo ndivyo alivyoweza kuteta Wilson ORUMA akiweza kukijibu kile ambacho aliweza kukizungumza Haji Manara kwamba hawezi kumpongeza Barbara Gonzalez kwa nafasi ambayo ameipata pale CAF. Tupe pia mtazamo wako kuhusiana na hili, unampongeza ama ndo hivyo tena kwa Barbara Gonzalez? Tupe mtazamo pia, hakikisha una subscribe na kuendelea kutazama video zetu hapa.